Watoto wangu mimi mwalimu wenu, nina mawaidha ya kuvizuia virusi vya korona.
Mwalimu, tutavizuia vipi hivi virusi vya korona?
Kwanza, hakikisha unanawa mikono yako mara kwa mara kwa kutumia maji na sabuni au kwa kutumia vyeuzi. Usuguapo mikono tumia maji, tumia sabuni. Sugua hivi, sugua hivi, zuia virusi vya korona. Sugua mikono, sugua mikono, sugua mikono. Sugua hivi, sugua hivi, zuia virusi vya korona. Sugua hivi, sugua hivi, zuia virusi vya korona. Pili, unapokohoa au kupiga chafya, hakikisha unafunika mdomo wako au pua lako kwa kutumia kisigudi kilichokunjika au kwa kutumia karatasi shashi. Hivi ndivyo twakohoa, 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 tusisambaze virusi vya korona, tuzuie. Hivi ndivyo twapiga chafya, twapiga chafya, twapiga chafya, tusisambaze virusi vya korona, tuzuie. Tatu, hakikisha unadumisha angalau umbali wa mita 1 au futi 3 kati yako na mtu yeyote anayekohoa au mtu yeyote anayepiga chafya. Ukiwa kwa vikundi, ukiwa kwa vikundi, au umati, au umati, dumisha umbali, dumisha umbali, zuia virusi vya korona, vya korona. Nne, epuka kugusagusa baadhi ya sehemu za mwili kama vile macho, mapua na mdomo kwa kutumia mikono. Ni nini nitachofanya? Ni nini nitachofanya? Ni nini nitachofanya nizuie virusi vya korona? Epuka kuyagusa, epuka kuyagusa, epuka kuyagusa macho yako kwa mikono. Epuka kuligusa, epuka kuligusa, epuka kuligusa pua lako kwa mikono. Epuka kugusa, epuka kugusa, epuka kugusa mdomo wako kwa mikono.
Je, mwalimu, unaweza kujua vipi ikiwa mtu ana virusi vya korona?
Dalili za virusi vya korona ni kama vile joto kuzidi mwilini, kuwa na matatizo ya kupumua, kukohoa na pia kupiga chafya. Sote tuungane tuvizuie virusi vya korona.